Tumezoea kuona kwenye interview ukisema kwamba uchawi uchawi na vitu kama hivyo. Hapa wametumika waganga wangapi au ni Sara tu?
Alafu hiyo interview ambayo nilisema uchawi, labda leo niitolee maelekezo kidogo. Ilikuwa ni kama ni interview lakini ni kama show. Ndo nikazungumzia issue ya uchawi, lakini katika uhalisia wa vitu kama hivi, jamani, mimi ni muumini wa Kiislamu na naamini katika Mungu, siamini katika uchawi, siamini katika uganga. Labda leo nilitolee maelekezo vizuri. Unajua kwenye interview kitu kidogo ambacho unaweza ukaongea kama joking, waandishi wa habari mnakichukua hicho na kukikuza. Mimi sio mchawi, mimi ni muumini na naamini, ninafanya ibada na ninafuata sheria za nchi. Katika gari hili sijavunja nazi, hakuna kitu chochote ambacho kimefanyika kinahusiana na masuala ya kwenda tofauti na imani za kimungu.
Ile kwetu zamani tunampa wife, au sio?
Wife ana gari na si mnajua na harusi tarehe 4. Wife ana gari, yeah. Mrs. Mkojani ana gari tayari.
Pengine tu
Mkojani, mimi na swali moja sana. Nataka tufahamu kuhusiana na Kipupwe mpaka leo kwenye Mkojani ukabidhiwa brand ambassador. Ni vitu gani ambavyo umejifunza wakati Kipupwe yupo na haso ambaye mpaka leo kamzaa Mkojani ambaye amekabidhiwa BMW, naamini ni gari ambayo hukuwahi kufikiria kama unaweza kumiliki?
Kufikiria niliwahi, lakini je, naimiliki vipi ndio ilikuwa sijawahi kuwaza. Ni kuto kukata tamaa, kujituma, kufanya kazi kwa bidii, kusikiliza watu wanachokushauri na kufanya bidii sana. Ni bidii sana ndo matunda ya mafanikio. Hakuna namna nyingine, ni kujituma. Kama ni msanii kuwa mbunifu, kama ni mfanyabiashara kufanya biashara zako kwa uangalifu na bidii zaidi.
Sawa, basi tungeenda kwenye gari watu wakuone bwana Mkojani kidogo anapanda kwenye BMW X5 yake, maana ni gari za Lexus tunaona wasanii wa kale wanazitumia.
Bwana, funguo yake hapo anakabidhiwa bwana.
Okay, na hii ndio funguo eh.
No.
Mkojani, kuna swali.
Tutakabidhi funguo hizi.
Sawa. Kuna swali?
Bwana tu, wiki mbili tatu nyuma tuliona ulikuwa na tatizo kama na Brother K kuhusu ngoma ya mapiano ya nani Chao. Ule ugomvi ulisha vipi? Maana ilisha juu kwa juu.
Mimi niliuacha kwa sababu niliona ni kitu ambacho kwangu hakina maana, kwa sababu mimi mpaka naingia studio na rekodi ile nyimbo, mimi sikuwahi kuisikia hiyo nyimbo ya Brother K, wala sikuwahi kuijua. Lakini baadhi ya maneno yakawa yamefanana, hata maudhui ya nyimbo yangu na ya Brother K yako tofauti, lakini baadaye ikachukuliwa kama nimeiba nyimbo, basi ikaenda vile ikaisha hivyo hivyo kama ilivyoisha. Lakini sijamchukia Brother K wala sijasema kwamba na bifu naye. Mimi nimeshukuru pia kwa kusema kuwa nimemuibia nyimbo.
Tuliona H Baba amelishikilia kidete sana lile swala.
Sasa na leo Chibaba ashikilie ile la nani BMW.
Tunasikia una mpango wa EP.
No, niko mbioni. Kuna hawa wasanii wa South Africa, Mapalala Jazz hawa tunafanya mawasiliano ya mwisho kwa sababu EP yangu ni ya mapiano tu ndo ninayo ya mudu.
Wacha wewe.
Msanii ambaye kwa sasa hivi anapata deals nyingi sana. Niseme ni msanii wa comedy ambaye amefanikiwa sana. Labda nini siri hasa ya mafanikio haya ambayo tunaona Mkojani hasa hasa kwenye sanaa yake na vitu ambavyo anavipata sasa hivi, endorsement mbalimbali zinakuja?
Ni kujituma, kujituma, kufanya kazi kwa bidii. Yeah.
Na wale ambao unafanya nao, kwa nini hawapati zile ambazo unazipata wewe? Mkojani ana nini zaidi?
Wanapata na wao katika nafasi yao, kwa sababu hizi dili sichukui mimi, natafutwa. Kwa hiyo na wao wanatafutwa kwa nafasi yao na wanafanya dili zao. Yeah.
Kwa muda mfupi Mkojani anafanya makubwa, tumeona anapendwa mitaani, sehemu mbalimbali, kwenye mabasi ya mikoani, umetawala wewe huko. Hii ni nini hasa?
Ni Mungu mwenyewe ametaka niwe hivyo. Hakuna chochote ambacho kina wazidi wengine, ni Mungu tu. Yes.
Tuliona umeingia kwenye mziki.
Sio tusogee kivulini.
Okay. Ama fresh. Tumeona ulitoa mapiano, moja kati ya story ambayo ilikuwa kubwa sana. Labda tufahamu kwa Mkojani mwenyewe, kilengo hasa ya kuingia kwenye mziki lilikuwa ni nini?
Ni kuwaburudisha watu, kwa sababu mimi ni mburudishaji na ninakuwa napata event nyingi. Event nyingine unafika watu wana vibe, wanahitaji kucheza, nikawa inanilazimu nicheze nyimbo za watu, nikaona kwa ukubwa nilionao natakiwa nicheze cha kwangu. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Lakini nyimbo ambayo ilikuletea changamoto pia baada.
Ya, kitu chochote kizuri lazima kiwe na changamoto. Hata hiki tulichokifanya leo kitakuja changamoto nyingi, tayari nimeshajiandaa kisaikolojia.
Changamoto vipi ambazo zitakuja leo?
Ni nyingi tu, unajua mahaters hawaishi katika kila sehemu. Kwa hiyo lazima yataongeleka mengi na mengi na mengi zaidi. Yes.
Kauli ya Brother K baada ya kudai kwamba umemwibia mistari kwenye nyimbo yako ya mapiano.
Mimi nilifurahi tu, nimeona kumbe Brother K naye nyimbo yangu ameisikia.
Lakini wewe ulionaje? Kweli Kuna mistari ambayo ulichomoa kule ama ilikuwaje? Mtu fafanulie vizuri zaidi.
Neno lililoimbwa kule kwa Blaza Kevin ni chawa. Chawa, hata kuna nyimbo imeimbwa kina RAYVANNY, tunafukuza chawa. Sasa hili chawa ni la mtu mmoja. Bado kuna nyimbo zinatoka, ukiandika YouTube chawa zinakuja nyimbo nyingi tu. Hilo neno chawa cha ni neno la mjini. Yeah, kwa hiyo labda lile neno ndo lilimshtua, lakini maudhui ya nyimbo, melody, ushairi mwingine, vitu vyote viko tofauti na nyimbo yake. Yeah.
Chibaba unamuelewa, lakini
Mimi nampenda yule, amefanya pia nyimbo yangu ikue. Kwa hiyo hata hili la leo pia akiona na nafasi ya kuongea anaruhusiwa. Mimi nimemruhusu yani lolote.
kauli yake ile baada ya kuizungumza wewe uliichukuliaje?
Mimi nilipenda sasa, nikaona huyu alikuwa anazungumzia kina Diamond na mimi kama ananizungumzia nipo kwenye ukubwa wa kuzungumziwa na yeye.
Kwa hiyo kubwa kama kina Diamond.
Hata kama sijafikia huo kifedha, lakini wa jina Kitanzania na hadi yeye anazungumza na waandishi wa habari mnajua, basi naelekea kuzuri, naelekea kuzuri.
Unahisi alikuwa sahihi kusema kwa wakati ule?
Alikuwa sahihi yeye, si nyimbo ili iende. Yeye alikuwa sahihi na yeye aende pia mjini. Kwa hiyo alikuwa sahihi.
Mwendelezo wa wewe kufanya mziki umekaaje?
Natoa EP.
EP ambayo itakuwa ya style gani?
Yes. Mapiano matupu.
Mapiano.
Yeah man.
Kwa nini mapiano matupu?
Ndio mziki ambao unapendwa sana Tanzania sasa hivi.
Na ndani humo nimesikia kuna collab ambayo utafanya.
Davido atakuwepo.
Mapara Jazz vipi?
Pia watakuwepo.
Tayari. Mkojani, achana na hiyo, twende kwenye hii. Watu wanasema Mkojani anatumia sana unyunyu, mradi mambo yake yaende, anatumia sana waganga, mambo yake yaende. Wasanii wengine hawasikiki sasa hivi, anasikika Mkojani tu. Tuweke sawa hii.
Sasa unajua Tanzania ilivyo, wakitoka hapo watakuja kusema huyu Freemason. Yaani wanakupa stage ya uchawi, wakitoka hapo wanakupiga kwa Freemason. Yaani ndo wao wameumbwa hivyo baadhi ya Watanzania. Swala la uchawi sidhani katika nyumba 10 unapokaa hakuna mganga. Au sio bwana? Kwa hiyo kama mganga anaweza kukufanikishia mambo yako, kwa nini usiende wewe ukafanikiwa kama ni mganga? Mafanikio ni Mungu. Kuna watu wanaimba na ni waganga tunawajua na hawafanyi vizuri. Kuna wengine wanaigiza na ni waganga na hawafanyi vizuri. Kwa swala hili ni swala la kimungu na muda. Mungu akisema kun fayakun inakuwa.
Unahisi ni kwa nini wanakutumia Mkojani kama ni msanii ambaye unatumia sana waganga?
Sinema zangu zimekuwa zikijikita sana kwenye mambo ya ushirikina, elimu. Tulikuwa tunatoa elimu kwa sababu tulikuwa tunafanya sinema za vijijini, tulikuwa tunatoa elimu kuhusiana na masuala hayo ya kishirikina, tutoke katika tamaduni hizo turudi katika kumwamini Mungu.
Lakini moja kati ya kauli yako ambao uliwahi kusema kwamba unatumia sana waganga, unawamaliza sana.
Ilikuwa ni interview ambayo imeleta shida sana mpaka leo, kwa sababu dhumuni ilikuwa ni watu wacheke. Ilikuwa ni kama stand up comedy. Hata ukifuatilia hiyo interview ilipoanza mpaka ilipoisha, ilikuwa tupo katika hali ya comedy sana kuliko kuzungumza vitu vya serious. Sio, umeshanielewa? Ni kitu cha tofauti na watu walivyodhani. Sio kweli. Sio, umeelewa ndugu yangu? Ndio maana nione sina mapete, sina manini, sina manini. Sisi tunaomba dua, tunamshukuru Mwenyezi Mungu anatufungulia riziki. Ukifanya vitu kwa ajili ya uchawi vinawahi kufeli. Sijui umenielewa? Na watu wengi ambao wamefanya hivyo madhara yao ni makubwa, na wengine tunawajua ambao wameyapitia. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi kwa ajili ya Mungu, tunasaidia wenzetu, tunatoa sadaka, tunafunga inapohitajika, tunaamka usiku tunaswali. Labda huo ndio uchawi wangu, tunasoma Qur'an tukufu, vitu kama hivyo. Kwa sisi Waislamu ndio tunavyofanya, ndio tulivyoelekezwa na Allah.
Kuachana na hiyo, unasema sasa hivi kama unamkataa wa mshikaji wako hivi Tin White.
Simkatai. Kwa nini mkatai? Yule mwanangu hata juzi tulikuwa wote. Simkatai, ila sasa hivi yeye ana gang yake na mimi nina gang yangu. Yeye ana White Film na mimi nina Mkojani gang.
Watu wanasema chokochoko zipo ndani humo. Watu hamtaki kuziongea kwenye media. Wanasema Mkojani mafanikio makubwa kama mwenzie kule, anaona inakuwaje sasa huyu jamaa anakuja mbio kunizidi mimi.
Hakuna chokochoko. Hakuna chokochoko yoyote.
Na lolote kweli?
Watu lazima waseme. Unajua mashabiki wao ndo wanaanzisha kitu, wanajijibu wao wenyewe. Kwa sisi tunawaacha tu, kwa sababu inapohitajika kushirikiana, Tini ana tatizo lake, mimi naenda, mimi na langu anakuja. Harusi yenyewe noa, yeye ndo mshenga. Sasa hizo chokochoko zinakuwaje?
Tarehe ngapi rafiki yangu naoa?
Tarehe 3 naoa.
Nimemuona bwana mchumba mzuri bwana.
Kwa mshenga ni huyo huyo Tini. Sasa mtu una ugomvi naye anakuwaje mshenga wako? Kwa vitu kama hivyo.
Bwana Mkojani, shukrani sana, lakini pia moja kati ya kitu ambacho nikupongeze ni endorsement ambazo unazidi kuzipata, madili ambayo unazidi kuyapata. Labda tutarajie nini mbeleni zaidi?
Tumwachie Mungu, ndo anajua. Labda leo kupitia hii kuna kampuni nyingine inaweza ikaniona, basi Nikapata michongo mingine mizuri zaidi.
Kwenye mambo yako ya sanaa, kitu gani ambacho tukitazamie siku za usoni?
Kazi juu ya kazi, nimeanzisha series mpya inapatikana YouTube huko huko, inaitwa Finya Umoyo, inapatikana kila siku, kila siku tuna upload. Kwa hiyo watu wa support hiyo, wa subscribe channel yangu ya Mkojani TV ili niweze kunufaika na kipaji changu zaidi.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana. Kutokana mkataba ni mnono, pia vazi hili ambalo nimevaa linaitwa Kioo cha Jamii. Hili ni vazi jipya kabisa, limedesigniwa na designer wangu anaitwa Leonard Designer, yupo baadaye mtapata nafasi ya kumuona, na limekosti fedha nyingi kwa sababu haya material hayapo hapa Tanzania. Haya material tunaagizia kutoka huko nchi za mbali. Kwa hiyo kwa upande wa vazi ni pesa nyingi. Nikitaja kuna watu wengine saizi hawajala, tunatiana uchungu wa maisha, ila ni hela nyingi.
Sawa. Wewe kwako mkurugenzi, na watu tufahamu ni vitu gani ambavyo vimekuvutia kufanya kazi na Mkojani? Tunafahamu kuna wasanii wengine wa Bongo Flava, wa movie pia wanafanya vizuri sana, licha Mkojani pia kufanya vizuri zaidi. Vitu gani ambavyo vimekuvutia mkaona tunaweza kufanya kazi na Mkojani?